Yes, bwana inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni Tizo Media, Tizo wa leo, ekembea na Marimoko. As always bwana, imekuwa kama wiki mbili hivyo sio? Bwana unajua masuala ya hapa na pale hivi kama kawaida, lakini unajua kwa yule ambaye anaelewa maisha ya watu kama sisi anajua jamaa akisema maybe akipiga kimya hivi anajua kuna issues mbili tatu, sio bwana? But all in all we back, break imeisha, let's get back to business. So sio bwana, Tizo Media bwana, kama moja ni follow kupitia YouTube ya kwangu, TikTok ya kwangu bwana, Instagram, Twitter ama X pale, Facebook page Tizo the Presenter, piga umbea kabisa, sio bwana? Ndio maana nasemaga sote tuko pale. Kuna hashtag mimi naitumiaga inaitwa sote tuko hapo, sote hapo ndani ya Tizo Media, sio bwana? Cha kufanya mazee, zaidi kutufuatilia ama zaidi kufuatilia Tizo Media, tujue mambo mengi bwana kwenye ulingo wa entertainment. Kama kawaida, yani mostly lazima tuanze na pwani, lazima unaambiwa charity begins at home. Sema hiyo charity yenyewe unaweza ifanya, lakini sawa, all in all mazee, we get back to business. Kama kawis niko hapa mazee, cha kufanya nipe tu comment ya kwako pale, maybe kuna issue yote nataka niangazie, kuna issue yote ambayo maybe haijakaa poa upande wako, yani uko free, wewe niambie tu, Tizo, kitu fulani unafanya mwanangu, haikifanya hiki, Tizo hiki fanya hiki, unajua vitu kama zile mimi ndo na expect kusikia kutoka kwa ninyi mashabiki. Mbali na hizo nitwaje, sijui criticize sijui nini, talk something positive at least sometimes. Si kila siku tu nikupona nikupona, hapana, sometimes it makes sense, sio bwana? So karibu tena upya hapa na kukaribisha, lakini before that nizungumzie issue ya leo. Nataka wewe kama mdau ama wewe kama shabiki wa Tizo una just support. Unajua support ndo tunaiomba, lakini support kwa njia nyingi sana bwana. Kama kadri tunavyoongelea hapa, makadri tunavyoongea hapa as we speak, bwana, mimi nakwambiaje, karibuni nyote ndani ya Halisi Trends. Yaani ukitaka kung'ara, ukitaka kuvaa vizuri, wewe mtoto, baba, mama, mtu mzima, yani rika lolote lile, unataka tu kung'ara, nguo kali kali, sio dress, sio majumper, sio bwana, nitwaje zile pajama bwana, sio t-shirt, sio mashort, sio majeans, bwana, pitia Halisi Trends. Upande wa Instagram kuna I mean kuna account yao umefungua pale. Just ingia Instagram, search Halisi Trends ama halisi_trends, utapata duka liko full. Ukitaka kulipata kabisa ile physically, mbona Naivas Bamburi, opposite Naivas Bamburi, hizo duka mpya hapo. Pitia hapo juu mazee, jiandaeni, chukua manguo poa zaidi, mimi nakaa fresh zaidi. Ukiingia dukani, ukichukulia nguo kuanzia mtoto, mama na we baba na maybe familia, na pitia Halisi Trends. Namba ya simu ndio hiyo hapo nakuwekea, just call that number bwana, itakuwa ni unyama zaidi. Leo siku nyingine amazing sana, siku nyingine tamu sana, nimekuja na mzigo fulani wa aina aina, yametokea mengi by the way tangu weekend huko, mambo yamekuwa mengi sana. Tuna show za Burna Boy, sio show ya nani, show ya Kingston kule, mambo yamekuwa mengi, tumezungumzia, yamezungumziwa Bongo Trends, si inaitwaje zile, I mean, the Trace Awards, Bien Kangara pale akina Marioka sijui nini, mambo mengi yamezungumziwa, but all in all we get back kwa vitu zingine sasa tofauti kidogo. Na leo nataka tuzungumzie, niko na list ya wasanii kama watano sita hivi kutoka Mombasa ya kwetu. Hawa wasanii ni wasanii wakali sana, ni wasanii wakubwa, wana uwezo mkubwa, lakini tangu mwaka uanze hawajatoa ngoma. Unajua kina nani? Sisema tunataja wote, but nime select tu some of the artists ambao tunajua wana uwezo mkubwa, lakini tangu mwaka uanze hawajaachia ngoma. So tuna hope kwamba after Ramadan wata bounce back. That's my hope. Na nitakuwa nakutajia mmoja baada ya mwingine, nikwambie maybe ngoma zake alitoa mwisho lini, na maybe tangu hiyo siku ushamsikia akifanya chochote. Kama la utakuwa unanirekebisha. First kabisa tuanze, nataka tuanze na msanii kutoka Shirko Media, Dazlah Kiduche. Nani ambaye hamjui Dazlah? The Kid Kid Hitmaker, kina Bangere Bano. Na kuna mtu ambaye hamjui Dazlah? Naona ni artist mkubwa sana, mzuri, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa stage performance, ana uwezo wa vitu mingi sana. But mbona kimya? Nini inaendelea ndani ya ama upande wa Dazlah Kiduche, naongelea kule Shirko Media. Nadhani kama jana majuzi kwa tunaongea ongea by the we talk, mimi naongea Dazlah sana sometimes. Ni vile watu wajui, lakini mimi Dazlah ni mwanangu. So jana kwa ni juzi kwa naongea naye akaniambia kuna vitu vingi sana vimeandaliwa, viko vimewekwa tu, vipo vinakuja. Yeah. So nataka tu tuende tu moja kwa moja tuangalie YouTube yake, YouTube channel ya Dazlah, YouTube channel ya Dazlah Kiduche. Upande wangu hapa nadhani ama acha niangalie kwa simu hapa. Kama naona kompyuta nizima, acha niangalie kwa simu tu direct hapa tukiingia YouTube.
Aha, YouTube ya Dazlah Kiduche inasemaje? Dazlah Kiduche yuko wapi? Dazlah Kiduche, Dazlah Kiduche, Dazlah Kiduche. Dazlah, tumsearch tu hapa. Dazlah Songs, ndio huyo hapa. Bwana Kiduche, as we speak sasa kuna 14.4 subscribers upande wa YouTube, 52 videos. Bwana Umwamba ngoma yake ya mwisho ilikuwa inaitwa Kananijulia ambayo ni 4 months ago, that is mwaka jana. So inamaanisha I'm right, mwaka huu hajatoa ngoma, hajaanza mwaka. Unaona, ambao sasa as we speak ngoma Kananijulia iko na ngapi? Kuna 24K views 4 months ago. Ndio tunasema huyu si Dazlah tunamjua. Huyu si Dazlah ambaye tunamjua. No, Dazlah tumemjua akifanya vitu vikubwa vikubwa. Unajua? So huyu tunatarajia atafanya makubwa after Ramadan. That's my hope. Najua wewe shabiki yake ama shabiki wa Dazlah hapa, najua pia unajua wazi Dazlah atarudi back na atakuja big zaidi, au sio bwana? That's my hope. Ukiangalia vitu zingine pia inamaanisha kwamba Kananijulia ni ngoma ambayo nadhani ngoma ya pili, nadhani mwaka jana Dazlah alifanya ngoma mbili peke yake, Kananijulia na gani? Aha, na Benzema ama hii ya Benzema inaitwa Kamata. Yeah. Tena Kamata ilikuwa tena mwaka juzi. Maana hapa inakiwa na 1 year ago. No, zote za mwaka jana hizo, mwaka jana. Kamata na Kananijulia. So mwaka jana Dazlah alifanya ngoma mbili peke yake. Kamata na Kananijulia, ambao Kamata alifanya na Benzema, alafu Kananijulia akaifanya yeye peke yake. Hiyo Dazlah Kiduche. So tunahope kwamba maybe by after Ramadan, unajua sasa najua watu wako kwa mfungo. So after Ramadan maybe we hope kwamba Kiduche ata bounce back na mambo makubwa, kwa sababu kweli kabisa umwamba anahitaji upeo mkubwa sana, anahitaji aje kivingine, kwa sababu we ile hii hali iko hapa hapana. Dazlah, we need you back bro. Najua namwaminia, so atakuja back. Bwana, up next ama msanii mwingine tumwangalie nani? Tuangalie kidogo wasichana wa kwetu, tumwangalie nani? Aha, nani huyu? Aha, kwa haraka haraka Shanaria. Shanaria Evans ni kati ya wale wasichana wadogo, wasichana ambao wana umri mdogo sana, lakini uwezo wa kuimba, uwezo wa kufanya mambo makubwa anayo. Tukaangalia tu mwaka jana shows amepiga mazeni nyingi na nyingi za county. Mtu mdogo anatengeza hela za county, au sio bwana? Naitwa Nguji Position. Big up sana kwa Evans Were ambaye ni babake mzazi na mamake pale wanafanya kazi fiti, maana wanampush mtoto licha kwamba shule nini hapa na pale, lakini wanahakikisha kwamba pia music ako on the pace, eh? Yani ako on toes daily. As we speak sasa ndani ana work kwa project zake, I mean project zake mpya, sababu juzi alikuwa namuona kuna directors, director Ivan, msanii ambaye ameonekana naye sana kwa studio Bongo kule, hata Mombasa kwetu akishutuma video. So ina maana kwamba Shanaria kuna kazi anaziandaa zinakuja, na maybe tunatarajia after Ramadan hata before Ramadan, kwa sababu Shanaria nadhani siko sure kama ni Muislamu, nadhani ni Mkristo. Ya Evans ni Mkristo. So of course najua anatarajia kuachia ngoma soon ama after Ramadan. Shanaria ukipitia upande wake wa YouTube akona 23.6 subscribers na 83 videos. Anafanya kazi fit sana. Bwana, tunatarajia kwamba atarudi vizuri tena sana after Ramadan. Nadhani video yake ya mwisho, ngoma yake ya mwisho kuachia ilikuwa ngoma inaitwa Siwezi Tena. That is 6 months ago. So ina maana pia hajaanza mwaka. So tunaamini kwamba mwaka atauanza vizuri after Ramadan. That is Shanaria Evans. But up next, tuangalie nani? Tumwangalie Chikuzee. Sasa hapa kuna majanga yenyewe hapa. Chikuzee. As we speak sasa Chikuzee, nadhani hata account ya YouTube ya Chikuzee kuna baadhi ya ngoma hata hazifanyi. Hizo ngoma ukienda YouTube channel, kama mimi nakudanganya, ingia YouTube channel ya Chikuzee sasa hivi. Utakuwa unaniambia vizuri, angalia vizuri. Kuna baadhi ya ngoma hazina sound. Ni kama ziko muted, eh? So hatujui issue nini, ambayo siko sure kama Chikuzee mwenyewe ana habari ama hata kama ana habari anafanya nini labda kurekebisha hii tatizo. Ngoma za Chikuzee kama nyingi hivi ziko muted, haziko na sound. Ni video zina play lakini hazina sound. Na so hiyo ina maana kwamba kuna issue kwenye hii channel ya Chikuzee, na amekimya muda sasa, ni muda sasa. Hata kuna time alikuja akatangaza kwamba anataka kuacha muziki nini vitu kama hizo. But majuzi pia tumemwona akipost mavitu akiwa upande wa, kuna studio ilifunguliwa Lunga Lunga, nasikia ndio mkubwa. Unaona? So we hope kwamba pia ata bounce back after Ramadan. Mimi nakubali kwamba wasanii ndio ambao wata bounce back after Ramadan. Chikuzee ni mmoja wao. Chikuzee as we speak sasa nadhani ngoma yake kuachia ile rasmi ilikuwa ni Zingwela.
Bwana, from Kaya Records kule Milimani. Hii Zimbwela ni iliachiwa one year ago. Ambayo ni mwaka jana unakuta. So mpaka sasa hii yani pia akaja akarepost audio yake Nilikuthamini baada ya kutrend trend kama siku mbili tatu, akaja akairepost. Chikuzee Nilikuthamini ngoma ya kitambo sana, lakini akakuja akairepost tena. So hiyo ni kama hatuhesabu kama ni ya mwaka, ni ya 3 months ago, hiyo hesabu ni ya kitambo. But one year ago ndo Chikuzee aliachia ngoma Zimbwela mpaka sasa hii. YouTube yake ngoma zake nyingi zimekuwa muted. Yaani mambo ni hayo tu unakuta. So Chikuzee tunaamini kwamba after Ramadan jamaa anakiwasha, au si bwana? Yeah, bwana, up next after Ramadan, after Chiku tumwangalie tuingie kwa Frankie D. Frank D jamaa la dancehall MC MCA MSA, dancehall MSA, yani dancehall Mombasa. Hakuna msanii wa dancehall Mombasa sasa hii ambaye tumsikia ama tumjua kama Frank D. Ameshikilia sana hiyo jina na bwana, yani amekazania sana hapo na ako vizuri, na napenda pace yake, napenda venye anajua kujipanga, anajua kujiposition, napenda venye anaendaga na time yake unajua. Kwa sometimes naongea na manager wake, mtu wake wa karibu, naongelea Vincent Crass pale, anaambia yeye wanaenda na vile wanataka wao. Au sio bwana? So ako vizuri sana Frank D, lakini mwaka hajaanza. Nadhani last kuachia ilikuwa ni EP yake aliachia mwezi wa 12 kama sijakosea, kwa sababu inanionyesha kwamba ni 4 months ago. So hiyo inamaanisha ni almost mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 11 hapo. Bwana, ambaye alikuja akaachia EP ya kwake More Vibes Frank D EP ambayo ilikuwa na ngoma zaidi ya kama 6 7 matano hivi. 1 2 3 4 5, ya ngoma 5 EP ambayo Frank D ilikuwa imebeba ngoma 5. Naongelea kuna Ale, kuna Gimme Gimme Gimme, ni jamaa piano, pia kuna Rumors pale ndani, na kuna ngoma kama vile Teke Teke, kuna ngoma kama Shake That Bed. Yaani mambo, yani ngoma kibao unajua kwenye hiyo EP ya kwake. So mwaka jana. So tuseme kwamba in all pia Frank hajaanza mwaka, lakini anatarajia anytime kwa sababu sio kama Frank D sio kama ni Muislamu. Sina habari fresh. Lakini na imani kwamba pia after Ramadan, before Ramadan ataamsha dude tu. Lazima ataamsha dude. Au sio bwana? So Frank tunatarajia makubwa pia after Ramadan ama before Ramadan, tunakuaminia. Bwana, tuende kwa nani next, Happy C, Happy C, Happy C. Bwana Happy Chondo mwanangu wa 001 Music. Pia jamaa amekimya tangu mwaka uanze mpaka sasa hajatoa ngoma, na by the way tumesikia sikia hapa juzi juzi alikuwa anaongeongea kwamba yes, ameacha ule mtindo kwamba kujiachia ngoma tu for the sake kwamba watu wamejua wamenyamaza. So sasa anafanya muziki na malengo. Understand? So kama ni ngoma akasema kwamba hata kama ni collabs Mombasa ashamaliza, sasa nataka yeye na focus na nje. Ametoa mahadi kibao ikiwemo ngoma ashaifanya ama ataifanya. Bwana Waziri Ali Hassan Joho, waziri wa madini na uchumi samawati. Kwa bwana blue economy hiyo. Amesema kwamba atachia ngoma na yeye. So pia najiuliza kama mwamba ataimba pale ndani inakuwaje. So tunatarajia kuona mambo makubwa makubwa after Ramadan, japokuwa APC najua ni Muislamu. APC si Muislamu, but all in all ni sawa tu, lakini najua si Muislamu. So hiyo ina maana kwamba anaweza achia ngoma sasa ama after Ramadan. Hiyo ni APC. APC ukiangalia YouTube yake pale kuna 13.5, 13.9K subscribers, 32 videos upande wake wa YouTube. Ngoma yake ya mwisho kufanya ilikuwa ni Hautoshi Haumalizi, inaitwa hii Visualize ilikuwa hii, ambapo ni ngoma, by the way, ngoma ambayo ilikuja, ngoma ilikuwa poa zaidi. Sasa sijui kwa nini ngoma haikufanywa video official, lakini nadhani kuna issue kadha kadha wa kadha, lakini ngoma iko na mzuka wa kuenda. Hautoshi was a big tune. Ilikuwa benga kali sana. As we speak sasa ngoma ambayo pia kwa disco vumbi kwa wapi lazima inachezwa tu, ndio ngoma bado ni big mpaka sasa as we speak. Sio bwana? Bwana, nani mwingine ambaye tumemwacha? Kuna mtu tumemsahau? Nimemsahau nani? Hakuna mtu nimemsahau hapa. Labda nani basi, labda Adasa. Adasa. Adasa, lakini Adasa ndio namuonea. Adasa chache EP yake juzi juzi tu. Japo sio mwaka huu lakini mwaka jana kama mwezi wa 10, wa 12 pia aliachia EP yake Wira, ambayo pia ilifanya poa mpaka sasa we speak inaendelea endelea, iko sawa kabisa Wira EP. Naona so Adasa ndani, kwa sababu ya kwamba ni wanawake pia tunawaangalia, niseme tu pia huu mwaka hajaanza, hajafanya ngoma yeye kama yeye, maybe collab, maybe kama amesha basi labda collab. So hajaanza mwaka, lakini nimeona pia akiwa active, akijaribu kuwa active na mitandao, ana interact na watu, at least inatupia hopes sisi kama mashabiki zake kujua kwamba yes, She's still there na tunajua kwamba ana vitu vinakuja, au sio bwana? Bwana, mimi nilikuwa nakupa tu list ya wasanii wangapi? Watano: Dazlah, Chikuzee, Happy C, Frankie Dee, Shanariha na Adasa. Hao ni wasanii ambao nawatabiria makubwa, najua wazi after Ramadan. Sisema hati wasanii wengine, nimesema tu, nimetaja wasanii sita ambao tunatarajia watafanya vizuri ama wata bounce back tena after Ramadan. Nisema hata kuna wasanii ambao watakuja kutoa ngoma baadaye, no, wako tena wengi sana. Na ni wakali tunawajua wako, kina Echo, akina KO, akina Idi Singa, akina Al Mahaba, wasanii wengi sana. Akina wengi, siwezi kumaliza man, siwezi kumaliza, ni wengi. Lakini hao ambao nimekutajia ni wale ambao hawajaanza mwaka, lakini tunajua wazi tunatarajia at least after Ramadan wataamsha, sio bwana? Oya, big up sana kwa wale ambao wamenifuatilia, big up sana kwa ambao wana watch. Maybe any comment kwa maybe nimeandika, nimesema kitu pale maybe haijakubamba, wewe niambie, yani uko free, funguka tusema hey, Tizo unamsahau, funguka, au sio bwana? Episode next nitakuwa naangalia wasanii chipukizi ama wasanii wadogo ambao wanafanya vizuri na wana uwezo wa kwenda wa kufanya mazuri. Episode next, that is, sijui next time lini, lakini nitakuwa niachia hiyo list ya wasanii kama sita hivi nitakutajia ambao wanakuja vizuri underground ama anaitwa upcoming artist nitakuwa nakutajia. So kana mimi usiondoke, Tizo Media nifuatilie kila mahali, alafu inakuwa tu unyama tu, sio bwana? All in all, oh, mimi nimeenda mzee.